Timu ile ya Naivas FC, na ni kwamba timu ya kandanda ya Sofapaka itacheza dhidi ya Naivas kwenye mechi ya mchujo ya kutambua timu gani shiriki ama itabaki ama vile vile kupanda katika ligi kuu msimu ujao. Kumbuka ya kwamba Sofapaka walimaliza katika nafasi ya 16 kwa alama 36 msimu uliopita, huku Naivas wakimaliza katika nafasi ya tatu kwa alama 76 kwenye ligi kuu ya ngazi ya kitaifa NSL, ambapo sasa imeratibiwa kwamba mechi ya mkondo wa kwanza itakuwa inachezwa kesho kwa maana ya Jumamosi ya tarehe 6, na vile vile mechi ya mkondo wa pili itaweza kuchezwa tarehe 14 ugani Dandora mwezi huu. Ni kwamba tunaweza kujua nani ataweza kucheza katika mechi ama katika ligi kuu nchini FKF na vile vile ligi ya ngazi ya kitaifa NSL.
Lazima tucheze. Tumeperform vizuri kwa ligi na pia tumeperform vibaya. Tumeperform vizuri because tulitoka huko red zone, but tumeperform vibaya because tulirudi kwa red zone. Na saizi kitu tuna work on ni kufight kutoka hapo, na because tunajua ile situation tuko na mguu mmoja ndani ya Premier League, mguu mmoja iko nje. So on Saturday tunaenda kupigania kufa na kupona, tuweze kuweka mguu zetu zote ndani ya Premier League because kihaki bado sisi ndio tuko Premier League.
Objective yetu ilikuwa ni kwenda Premier League. Kwa bahati mbaya hatukuweza kupata automatic spot kwenda Premier League. Tuko na nafasi nyingine ya mwisho, na kila kitu tusema ni mpango ya Mungu. Kwa hivyo kuna sababu kwa nini tunacheza hii game. Kwa hivyo mimi kwangu ni motivation kwa wachezaji wangu kucheza Sofapaka, timu ya Premier League. Ombi letu na kitu kitafuta kucheza Premier League. Sasa hizi tuna nafasi ya kucheza timu ya Premier League, kucheza Premier League.
Tusonge mbele basi, sasa tuzungumzie ile draw ambayo imeweza kutoka rasmi.